Kaunti nzima kuangalia mambo ambayo Gavana Ottichilo anasema kwamba ni maendeleo, na mnavyojionea hii ni choo ambayo imekuwa ikitumiwa na umma na imeanguka, na bahati ni kwamba haikuwa na mtu wakati wa kuanguka, ilianguka usiku. Lakini tujiulize kama ingeanguka mchana ikiwa inatumika kungekuwa na nini? Na hata baada ya kuanguka, serikali ya Ottichilo haijachukua fursa yote kutoa vifusi na kuziba shimo ambayo imebaki. Na tunaona watoto wanachezea hapa, kila aina ya watu wanakuja hapa, bado kuna hiyo hatari. Na ndio niwafahamisha watu wa Vihiga kwamba haya maendeleo mnayoyasikia ni maendeleo ambayo hayako. Juzi ilikuwa ni mochari, leo sasa ndio choo hii imeanguka na hakuna mtu ambaye anajali. Pia kuna shule ECD class imeanguka kule Sabatia, kuna daraja imeanguka kule Hamisi West Malinda, kuna daraja lingine pia limeanguka kule South Maragoli. Kila aina ya maendeleo ambayo Ottichilo anafanya hayaendi popote, na ni kwa sababu wanatafuta njia ya mkato ya kula pesa huku wakijifanya wanafanya maendeleo. Sasa hii choo imechukua pesa ya kaunti, hakuna maendeleo hapa. Hizo daraja bado ni pesa ya kaunti, hakuna maendeleo. Wanatafuta njia fupi sana ya kupata pesa wakidanganya umma kwamba ni maendeleo. Inajivuna kwamba wameweka dump site hapa, na tunavyojionea watoto ndio wanacheza uchafu mtupu, kama ni afya ya watoto haiko. Ningependa kusihi viongozi wetu hasa hasa MCAs kwamba haya mambo tunayochukulia ni mchezo, si mchezo, ni hatari kwa afya ya watoto, ni hatari kwa afya ya kila mtu, na tukizidi hivi ni kama tutakuwa tumejiuzulu kwamba liwalo na liwe, na bado tuna uwezo wa kusuluhisha haya mambo.
Sioni, nimeangalia hii choo, sijaona chuma kwa hii choo.
Chuma bila chuma.
Chuma hawakuweka, waliweka tu hizi magogo na wakaweka slab.
Wakazi wote wa kaunti ya Vihiga na viongozi ambao tunaona mambo yanayotendeka hapa kwamba serikali ya kaunti ya Vihiga sasa ni kama haiko. Hii area iko na oversight, na ni kama oversight pia hapa haiko. Kwa hivyo imebidi sasa tujichukulie sisi wenyewe hatua ya kwamba turekebishe kwa kulazimisha gavana afanye maendeleo, ama zile pesa ambazo zinaibwa kwa hii njia zirudishwe. La sivyo, wakazi wa Vihiga tutafute njia ya kusuluhisha hii shida, na hapo hivi karibuni, labda baada ya wiki moja, tutawaambia njia gani tutatumia, kwa sababu huu wizi lazima tuuzuie, hata kama ni kumuondoa gavana kwa njia yoyote ile ile ya kisheria.